Ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu, ni kukumbushe kushuka chini ya video hii na kugusa yale maandishi mekundu ambayo yameweza kuandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele, ili uweze kuwa moja kati ya wanafamilia ya chaneli hii ambao habari zote za kispoti zitakufikia popote pale ulipo. Habari ya kushtua ni kwamba kipa namba 1 wa timu ya Simba Sport Club ambaye anajulikana kama Aishi Manula anaweza asisimame langoni kwake kesho saa 11 jioni dhidi ya Young Africans katika pambano la Kariakoo Derby la 110 la Ligi Kuu Bara. Lakini beki wakati wa timu hiyo Henock Inonga ameibuka na mzuka. Inonga alikuwa majeruhi, anasema kwa sasa yupo fiti na analitaka pambano hilo amalize mambo kwa Mkapa. Manula na Inonga wote walikosa mechi iliyopita ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Ihefu baada ya kutolewa uwanjani kwenye pambano la robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup pale Simba ilipovaana na Ihefu hao hao na kushinda magoli 5-0. Hata hivyo, beki huyo wa kazi ameanza kupiga tizi tofauti na kipa huyo namba 1 wa timu ya taifa Taifa Stars ambaye hajaanza mazoezi hadi jana asubuhi. Kuumia kwa mastaa hao wawili awali kulileta hofu na sintofahamu ndani ya kikosi, kwani kurejea kwa Inonga huku kukiwa na makipa wengine wenye viwango vikubwa Beno Kakolanya pamoja na Ali Salim kumeleta ahueni kwa upande wa Simba Sport Club. Kakolanya hakutumika kwenye mechi iliyopita ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Ihefu na langoni alikaa Salim wakati Simba ikishinda magoli 2-0 kwenye uwanja wa Highland Estate ambao Yanga na Azam zilipasuka mbele ya timu ile ya Ihefu. Star wa zamani wa Meko na Coastal Union Charles Makwaza amewataka Simba kumwamini Salim kwani mechi ya Ihefu alionyesha utayari. Habari kutoka ndani ya kambi ya Simba zinasema kwamba Inonga kwa sasa ameanza mazoezi na wenzake, lakini jukumu la kutumika linabaki kwa kocha Roberto Oliveira Robertinho na wasaidizi wake, ila Manula bado mambo ni magumu na sio ajabu Simba ikamtuma Salim kwenye pambano hilo, ingawa Kakolanya yuko kikosini sambamba na kipa chipukizi ambaye anajulikana kama Ahmad Feruz Teru. Inonga juzi Alhamisi alifanya mazoezi lakini alishindwa kumaliza kutokana na kusumbuliwa na maumivu ya kifundo cha mguu ambayo alipata kwenye mchezo dhidi ya Ihefu katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini kwa upande wa Manula hajapata nafasi ya kufanya mazoezi kabisa na hali yake sio nzuri kutokana na kukiri kwamba anajisikia vibaya, hivyo suala la kucheza au kutokucheza mimi siwezi kulizungumzia, labda kocha aweze kulizungumzia.